Nitakuwa naanza kuzungumza na watu ambao ninao hapa, pamoja nao ni watu ambao walio na ulemavu, waweze kuniambia pengine wanahisi huduma katika serikali ya kaunti ya Nakuru wanazipata ipasavyo. Ukianza na jina lako pengine, unadhani kuwa nyinyi watu ambao mlio na ulemavu mnaweza kufaidika na huduma za kaunti hii?
Kwa majina naitwa Jojo Otieno, natoka mimi ni chairman wa Nakuru East Sub County ya walemavu. Kusema ukweli, kwa huduma kama ya walemavu saizi hatuoni, kwa sababu kitu ya kwanza hatuna wawakilishi ya walemavu. Moja, kila kitu inakuwa na kuanzia mwanzo wawakilishi. Pale bungeni hatuna mwakilishi kamili wa kuweza kusema issue za walemavu ambao kuko. Jambo la pili, pia kuko vitu kama ajira. Kuna inakuanga 5% na hiyo 5% hiyo huwa hatuoni, hata sijui ni watu gani walemavu ambao wanaandikwa kazi. Inapotangazwa hakuna walemavu ambao wanaandikwa. Juu wanasema watu wa apply, na tukiapply wengine wakiapply, wale ambao wamesoma wakiapply hawapati. Jambo lingine pia kuko hii mambo yanatenda. Unajua ni hiyo jambo ambayo ndio sisi kama walemavu tunaweza fanya. Juu kuna wale ambao hawajaajiriwa na kuna watu ambao wanaweza fanya biashara hii 10%. Hiyo 10% kusema ukweli hata sijui ni watu wangapi. Sisi wakati wengine wakati serikali ambayo iliyopita tulikuwa tunafanya kazi kama ya kusupply, tunafanya nini. Sasa dakika mwisho hata malipo ilikuwa ni shida. Tulilipo kama last, sasa mwezi wa 7 ndio baada ya kupiga kelele ndio tulikwanza 2022. Haya, hiyo pia kuna na jambo lingine ambao pia tunaweza omba serikali ama sana sana waziri ambaye ameingia kwa saizi, kuna issue ya pesa ya disability fund. Hiyo fund tumeifuatilia sasa ni miaka 3, ambapo fund ambayo ilikuwa inaendelea ambayo ingeweza kusaidia wale walemavu wako mashinani. Tungeweza kuomba hiyo pesa iweze kutoa iweze kusaidia walemavu, kwa sababu tulipeleka petition hadi assembly tukafanya kila kitu. Sasa ilisema imebaki tu kwa governor sign. Saizi nasikia ati bado tu iende ikuwe gazetted itoke. Hiyo moja kama jambo kama hiyo ingeweza kupatikana, ingeweza kusaidia walemavu, kwa sababu pale mashinani kuna walemavu ambao wale ambao wako mentally ambao hawawezi fanya chochote mpaka mzazi anakaa na yeye, na kuna mambo mingi kama diapers wanahitaji, na yeye lazima akae pale ndio aweze kufanya kazi yake, ndio aweze kulea huyo mtoto na ndio pia dawa hiyo. Unaona sasa ni challenges kubwa katika hii kaunti yetu. Tungeomba pia waweze kusaidia walemavu.
Naam, asante sana. Kwa kifupi tu pendekezo lako katika kaunti, wewe kama mtu ambaye anaishi na ulemavu unahisi kuwa kaunti inaweza kuwajumuisha ipasavyo?
Kwa kusema kweli, mimi kwa jina mimi naitwa Alpha Sabwao. Mimi mwenyewe hii kaunti mimi sioni venye nasaidia walemavu, kwa sababu sisi walemavu tuko na shida sana. Tuko na shida kwanza ya kupata tendering. Tendering zinatoka za walemavu, wapei walemavu tenda zao. Kuna wakati tuliapply hizo matenda katika cyber. Kwa apply hizo tenda tukafanya tukatumia pesa mingi sana kwa apply hizo tenda, hatukupata hiyo tenda hata moja, na umetumia kitu 4000. Hiyo 4000 ingenisaidia ni kujimudu katika nyumba yangu. Kitu ingine ya pili, hii serikali hii yenyewe kwa kusema kweli iangalie walemavu, kama sana sana sisi walemavu tunasumbuka sana. Ukienda pale ukitaka kuongea na mambo na disability hakuna mtu mwenye anakusikia. Na kuomba madamu yetu Susan, unajua yeye ndio gavana wetu wa hii Nakuru, hebu tembea, waje kutembea kwa kila sub county ukifanya mkutano yako huko, tafuta wananchi kama walemavu wakwambie shida ambayo wanapitia ili tupate hizo kazi za zenye kazi zinatoka tupati kazi ya, hata kazi zingine tunaweza fanya wenzetu wapati. Kuna wenzetu pia wamesoma wanastahili wapate hizo kazi wapati. Hawa mama wenye wanaishi na watoto disability, at least jaribu hata wapatie kazi waweze kufanya hizo kazi, kwa sababu wanapitia mangumu sana. Tulitembea katika Eldoret, tuliona kaunti ya Eldoret wanaangalia sana walemavu sana. Juu kitu ya kwanza tuliona pale walemavu wengi sana tulikuta wameandikwa pale. Mabubu waliandikwa, kuna walemavu pia wanafanya kazi huko, lakini kaunti yetu hakuna mlemavu hata mmoja mwenye ameandikwa.
Asante sana, asante sana. Nikisonga kwa mwingine, Joash, huduma ni nyingi, umesikia walemavu wamelalamika wajaweza kujumuishwa, lakini huduma za afya, biashara hapa katika jiji hili, wewe kama mkazi wa jiji hili unahisi kuwa afya ama huduma zinaweza kutolewa ipasavyo?
Asante. Kwanza mimi naitwa Francis Mwangi Wachira na mimi ni mkazi wa Nakuru. Kwa ujumla tunaweza kusema kwamba mnyonge mnyongeni na haki yake mpeeni.
Walivyozungumza walemavu, kuna baadhi ya vitu ambavyo havijatekelezwa kwao na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetekelezwa kwao. Moja ni kama licenses za county. Ukiangalia kidogo wamepatiwa subsidies, lakini kama wanavyosema ukienda Eldoret, wanaopiga handbill, wanaopiga mihuri zile flyers wameajiriwa wao walemavu. Ni kweli kabisa. Pili, tukiongelelea mambo ya afya kwa ujumla, tuseme kwamba serikali inaendelea kujikakamua, lakini kuna changamoto ambazo zipo ambazo kwa kweli naamini kwamba wanaendelea kutia mikakati. Mambo ya hospitalini, ukienda pale medical unakuta wanalala watu zaidi ya wanne kwa kitanda kimoja. Kwa kweli naona kama kuna upungufu kidogo, lakini kadri muda unavyozidi kusogea ndio nahisi kwamba labda kuna jitihada kidogo wanafaa kuweka. Tukienda kwa masuala labda ya barabara na miundo msingi kunradhi, kuna baadhi ya maeneo ambayo wamefanya vizuri, lakini kuna baadhi kama mashinani kule. Mimi natoka Kabazi Ward na Masolai sub county pale, kuna baadhi ya barabara nyingi ambazo ni za county maendeleo hayajafikia kule, lakini ukija mjini unakuta kuna maendeleo kidogo. So mimi ningependa sana kuiomba pia serikali ya county iweze kushughulikia mambo kama barabara kule mashinani, kwa sababu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hapa mjini wanafanya vizuri, lakini tukienda mashinani bado kuna upungufu kidogo.
Naam, asante sana. Kwa kifupi tu, wewe kama mkazi wa jiji hili unahisi kuwa kaunti inapeana huduma ipasavyo, ukizungumzia pia ukigusia ujumuishwaji wa jinsia ya kike,
Asante sana. Majina ni Assumpta Wagui wa Muiruri na mimi ni kiongozi katika Nakuru County. Mimi haswa napenda kusema ya kwamba hakuna kazi county government ya Nakuru inafanya.
Shida iko wapi?
Mwanzo kabisa, kwa nini governor alishindwa kueleza kuhusu internal audit committee? Akasema ya kwamba hakuweza kuibuni kwa sababu watu hawakukuwa wamehitimu. Niambie governor, tuko na vijana wengi sana huku mitaani wanazunguka wakichoma mahindi na wako na degree zao, wengine wanauza mayai wako na degree zao. Kwa hivyo kusema ya kwamba amekosa watu ambao wanahitimu, hiyo ni kukejeli. Tuna ma CPAs hawana kazi, alafu hiyo ni kukejeli, ni kudharau wa vijana wetu wa kaunti ya Nakuru. Nasema hivi kwa mwamko moja katika Nakuru County business people, kama Susan hataweza kutuambia pesa zetu amepeleka wapi, hatutalipa capex, hatutalipa licenses, hatutalipa kodi yoyote inayohusiana na county kabla hajatueleza pesa zetu ziko.
Lakini Assumpta, jiji ni safi na biashara zinaendelea, shida iko wapi?
Kwa hivyo angoje, wachana na usafi, pesa zetu ni haki yetu na sisi ndio tunatoshwa ushuru. Kama the governor cannot give an account of our money that we have paid, she must go, she resigns or we will not pay. Hatutalipa ada yoyote inayohusiana na county kwa sababu kazi imemlemea. Hawezi kuambia vijana wetu ati hawajahitimu, kwani ni nani alipeleka stakabadhi kuomba ile ajira? Hiyo ndio msimamo wangu kama Assumpta. Governor angoje aone tukimng'atua ama atueleze pesa zetu ziko wapi.
Na Joash, umeweza kusikia ni baadhi ya wakazi wa jiji hili wamezungumzia na kugusia masuala mbalimbali. Tulianza kuzungumza na walemavu, ukaweza kusikia kuwa ujumuishwaji wao katika serikali hii na vile vile kupewa fidia, kupewa fedha zile za watu wanaoishi na uatilifu wajakuwa wakipewa. Pia umeweza kusikia suala la miundo msingi wakisema kuwa ndio hapa katika jiji hili, katikati ya jiji kila kitu kiko sawa, lakini kule mashinani hali si hali, barabara zile ambazo ziko kule zinahitaji urekebishwaji. Pia umeweza kusikia suala zima la fedha za kaunti. Kumbuka juzi tu jiji hili la Nakuru imeweza kufichuliwa kuwa akaunti zipo 311 ambazo zimeweza kubuniwa kinyume cha sheria, ni kulingana na mdhibiti wa bajeti, na hivyo basi wanataka gavana wa jiji hili aendelee kufafanua ama aweze kutoa ukweli kuhusu akaunti hizo, jinsi fedha katika akaunti hizo zinaweza kutumika, na ni anayedhibiti pia fedha katika akaunti hizo 311 ni nani. Kutoka katika jiji hili sina la ziada. Joash, kwako.
Naam, shukran sana mwandishi wetu kutoka kaunti ya Nakuru Mike Chalo, ukitupa tathmini na hisia za wakazi kuhusiana na utoaji huduma kwenye kaunti. Mengi yameibuliwa, wageni wangu watakuwa